بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وعنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحب الصيام إلى الله صيام داود، وأحب الصلاة إلى الله صلاة داود. كان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه، وكان يصوم يوما ويفطر يوما. Hii ni kama hadithi iliyotangulia, na tulizungumzia fadla ama mambo yanayofungamana na kusimama usiku. Tukasema wakati bora ni thuluthi ya mwisho ya usiku. Ya hadith kwamba Daud alayhi salam, wa ahabba siyami ila Allah siyamu Daud wa ahabba salati ila Allah salatu Daud, sala yenye kupendeza zaidi kwa Allah ni sala ya Nabii Allah Daud. Kana yanamu nisfa al-layl wa yaqumu thulatha wa yanamu sudusa, ilikuwa akilala nusu ya kwanza usiku, kisha thuluth iliyobaki akaamka, kisha sudus ya mwisho akawa yualala tena. Yani tukasema ugawanye usiku mara sita, ugawanye usiku mara sita, kisha sudus tatu za mwanzo walala, sudus tatu za mwanzo walala, kisha sudus ya nne na ya tano waamka waswali, na sudus bora kuswali ni sudus ya tano, kisha sudus ya mwisho walala. Hii ndio swala ya Daud alayhi salam. Waqala ahabba siyami ila Allah siyamu Daud, saumu yenye kupendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni siyam ya Nabii Allah Daud. Alikuwa yasumu yauman wa yuftiru yauman, kama alivyosema Mtume, kana yasumu yauman wa yuftiru yauman, ilikuwa akifunga siku moja na akila siku moja alayhi assalam. Na tukataja hii yaonesha utofauti, maanake Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu alitaka kufunga mwaka mzima, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamzuia paka mwisho, akamlekeza saumu ya Daud, akamwambia hakuna saumu bora zaidi ya hiyo, la sauma fawqa saumi Daud, hakuna saumu zaidi ya saumu ya Daud. Kwa hiyo hapa alikuwa ameshihiri kwenye upande wa saum, ana nguvu za kuweza kufanya saum ama kufunga kwa kuwa alikuwa ni kijana na ana nguvu za kuswali usiku. Tukasema watu watafautiana kwenye ibada, kuna wengine wafunguliwa upande wa saum, wengine wafunguliwa upande wa sala, wengine wafunguliwa upande wa yani jihad, wengine wafunguliwa upande wa sadaqa. Ndio maana tulitaja athar ama maneno ama risala, barua, kama dhakara adh-Dhahabi fi siyar qala Ibn Abd al-Barr kataba Abdullah ibn Abd al-Aziz al-Umari kitaban ila Malik rahmatullahi ta'ala alayhima. Abdullah ibn Abd al-Aziz al-Umari az-Zahid al-Abid aliandika barua kumwandikia al-Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi, yahuthuhu anil infirad wal-uzla, akawa yamhusia na kumnasihi ajitenge kwa ajili ya ibada, aache kukaa na watu saa zote, ajitenge kwa ajili ya ibada. Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi akamjibu maneno ya kielimu, akamwambia inna Allah azza wa jalla qasama al-a'mala kama qasama al-arzaq, Allah subhanahu wa ta'ala amegawanya matendo ya watu na amali za watu kama alivyogawanya riziki. Farubba rajulin futiha lahu fi sala wa lam yuftah lahu fi sawm, mwingine amefunguliwa kwenye upande wa nawafil kwenye sala, lakini hajafunguliwa kwenye saumu za sunna upande wa saumu. Wa akhar futiha lahu fi sadaqa wa lam yuftah lahu fi siyam, na mwingine amefunguliwa kwenye kutoa lakini hajafunguliwa kwenye kufunga. Wa akhar futiha lahu fi aljihad wa lam yuftah lahu fi sadaqa, na mwingine amefunguliwa upande wa jihad hajafunguliwa upande wa sadaqa. Kisha akamwambia Wa nashru alilmi wa ta'limuhu min khairi a'mali albirri, fahamu kueneza ilmu na kufundisha ilmu ni katika matendo bora zaidi katika matendo mema. Basi hakuna jambo jema baada ya faradhi kama kusoma ilmu na kuifundisha ilmu. Wa inni raditu bima qasama Allahu li fihi, na mimi naridhia kile Allah subhanahu wa ta'ala alichonipa. Kama wewe Allah amekujalia una uwezo wafunga sana, waswali sana usiku, mimi Allah ameniruzuku kwenye upande wa kusomesha ilmu. Kisha akamwambia wala adhunnu ma ana fihi biduni ma anta fihi, wala sidhani kwamba mnaweza kuwa kwenye hili nililonalo bila ya kufanya hicho unachokifanya wewe. Yani iqtida'u al-ilmi al-amal, siwezi kuwa nasoma bila ya kufanya matendo, lazima elimu yangu itanipeleka kwenye kufanya matendo mema. Kisha akamwambia wa arju an yakuna kilana ala khair, na nataraji sote tuwe kwenye khairi. Wayajibu ala kulli wahidin minna an yarda bima qusima lah wassalam. Akamwambia na nataraji na ni wajibu kila mmoja wetu aridhie pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomgawanyia. Akamaliza barua hiyo kwa maneno hayo. Kwa hiyo hii ikaonesha watu watafautiana kwenye ibada. Kuna mwingine alhamdulillah ni mzuri kwenye saumu za sunna, mwingine ni mzuri mashallah kwenye sadaqati, yapenda kutoa. Kuna mwingine Allah amemfungulia kwenye upande wa al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, mwingine amefunguliwa kwenye ilm. Kila watu watafautiana. Si hadith hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama hadithi iliyotangulia imeonesha kwamba hakuna saumu bora zaidi ya siyam ya Daud, yani kufunga siku moja na kula siku moja, na swala bora ya usiku ni swala aliyoswali Nabii Allah Daud alayhi assalam. Hadithi na hii imebainisha pia faida kwenye hii hadithi, imebainisha hali ya Daud alayhi salam, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amempatia minal mulki, ye ni malikun nabii, alikuwa ni mfalme kisha ni nabii, lakini lam yughrihi mulku dunya, ile umfalme wa dunia haukumsahaulisha akhira. Angalia, huu ni mfalme na ni nabii, pamoja na hivyo hakughurika na ufalme wake, akaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, akawa yuwafunga siku moja, yuwala siku moja, yuwaswali usiku alayhi salam. Na hii ni faida kwa kila mtu ambaye ana cheo, asisahau uhakika wa akhira, asisahau uhakika wa akhira, akaghurika na mali za kidunia akaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa namna Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokunyanyua kwenye hii dunia, basi ni mtihani, usisahau akhira na uhakika wa akhira. Sasa Daud alayhi salam hakughurika na ufalme wake na unabii, akawa yuakithirisha kufunga na yuakithirisha kuswali usiku alayhi salam. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala awsani khalili sallallahu alayhi wasallam bi thalath, amenihusia khalili, kipenzi changu. Al-khulla ni a'zamu min al-mahabba, khulla ni zaidi ya mahabba. Amenihusia kipenzi changu, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam, bi thalath, amenihusia mambo matatu. Siyami thalathati ayamin min kulli shahr, kufunga siku tatu kila mwezi. Wa rak'atay duha, na rakaa mbili za sala ya duha. Wa an utira qabla an anam, na amenihusia pia ni swali witr kabla sijalala. Hii tukianza na siyamu thalathati ayamin min kulli shahr, maulama wamekhtalifiana hizi siku tatu za kila mwezi. Kauli ya kwanza wakasema hiya ayyamul bid, ni siku nyeupe. Wakasema hii kwenye hii hadithi ausani khalili bithalathin siyami thalathati ayamin min kulli shahr, wakasema hizi siku tatu katika kila mwezi ni ayamu albid. Wakastadili na hadithi ya Abi Dharr na Jarir na nyinginezo katika zinazozungumzia hizo kwamba amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an nasuma thalathata ayyam 13 wa 14 wa 15, tufunge siku tatu, siku ya 13, ya 14 na 15. Na katika nyingine hadithi zimekuja kwenye kuelezea ayamu albid. Kwa hiyo wakasema hizi thalathata ayami min kulli shahr ni ayamu albid, ni ayamu albid. Zimekuja hadithi nyingi kwenye hilo. Kauli ya pili wakasema thalathata ayyam min kulli shahr hadha la yuhaddadu biyawmin muayyan, Haihadidiwi ama haiayiniwi siku maalumu, yani hakuna siku maalumu, yani ukifunga siku zozote siku tatu katika mwezi basi hiyo imetosheleza. Ukifunga siku tatu zozote kwenye mwezi hiyo imetosheleza. Na katika dalili ni kwamba hizi siku tatu ama kufunga ayyamul bid, hadithi zilizokuja ni dhaifa. Hadithi zilizokuja kwenye kuhusisha ayyamul bid ni dhaifa, lakini aqal shay ni hasan. Kuna ambazo wameona ni hasan lakini hazijafikia kwenye rutbatu ya as-siha. Kwa hiyo ni hasan insha Allah. Kwa hiyo la bas mtu akifunga ayyamul bid, lakini alladhi yatarajjah ni dha'f hadhihi alahadith, lakini man sama akaona kwamba hadith ni hasan insha Allah la ba'sa bidhalik. Lakini yatosheleza mtu akifunga siku zozote tatu katika kila mwezi, yani almuhim mtu asivukishe mwezi bila ya kufunga siku tatu. Sawa sawa atafunga Jumatatu na Alhamisi, akifunga Jumatatu na Alhamisi, Jumatatu na Alhamisi, la shaka zitapita zaidi ya siku tatu kwenye mwezi biidhnillah, hizo zitatosheleza. Akiweza kufunga na ayyamul bid insha Allah la ba'sa bihi, la ba'sa bihi. Kwa hiyo hizi siku tatu kwenye kila mwezi usahihi ni siku zozote. Kwa hiyo haishurutishi lazima ziwe ayyamul bid, na mtu akifunga ayyamul bid pia haina shida yoyote. Wa rak'atay duha, na rakaa mbili za duha, yani mtu ajitahidi asikose rakaa mbili za salati ad-duha. Na la shaka kwenye mujtama wetu hii ndio katika sunna ambayo imekimbiwa na wingi isipokuwa wanawake. Ni sunna ambayo yahuishwa na wanawake kina mama kuliko wanaume. Manake muda ule wanaume wengi huwa wako mbioni na shughuli za kidunia. Ni nadra kumpata mwanamume ametenga wakati wa dhuha akasali rak'ataini, illa man rahimahullah, isipokuwa yule ambaye Allah amemrahamu na amechaguliwa kwenye hilo. Lakini kina mama walillahi alhamd ndio wenye kudumisha sunna hii ya duha. Ya tatu, wan utira qabla an anam, na nisali witr qabla nilale. Amemuhusia asali witr qabla alale. Na hii hadith ikaonesha kwamba kuswali witr kabla ya kulala haimzuii mtu na kuamka usiku tena kuswali. Kuswali witr kabla ya kulala haimzuii mtu na kuamka tena usiku kuswali. Ama hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ij'alu akhira salatikum bil-layli witra, kwamba ijalieni sala zenu za mwisho za usiku ni witr. Hii ni irshad, ni irshad na si amr ya wujub kwamba lazima iwe ya mwisho ni witr. Yani mara nyingi ama mtu akiwa yajua atamka usiku basi witri iwe ya mwisho, lakini akiechelea kwamba hataweza kuamka usiku akaswali witri mwanzo kisha akaafikiwa kuamka, atasali rak'ataini rak'atain wala hatarudia witr. Kwa hiyo mtu akiswali witr mwanzo usiku kisha akaamka tena usiku haina shida, yuweza kuswali rak'ataini rak'atain. Na dalili ya hilo lingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama fi sunani Abi Daudi wa ghairi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali rak'ataini khafifataini wa huwa jalis ba'da alwitr, akiswali ba'da alwitr raka mbili khafifatain. Na hii ikaonesha kwamba ni jaiz kuswali ba'da alwitr. Kwa hiyo hakuna makatazo ya kuswali baada alwitr. Kwa hiyo mtu aweza kuswali mwanzo usiku witr kisha akaamka usiku akaswali rak'ataini rak'atain. Na hii yaonesha fadla kama tulioko kwenye huu mwezi wa Ramadhan, mtu asiondoke kabla hajamaliza witr, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kama fi sunani Tirmidhi asema, man salla ma'a imamihi hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla, yule atakayesali na imamu wake paka mwisho basi huyu andikiwa ameswali usiku mzima. Kwa hiyo usipitwe na fadhila hii ya kuandikiwa umeswali usiku mzima. Hata kama una nia ya kuamka usiku, swali na witri pamoja na imam, kisha ukiamka waweza kuswali rak'ataini rak'atain bila ya kurudia witr. Hadithi nyingine, an Muhammad ibn Abbad ibn Ja'far qala sa'altu Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu anaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an sawmi yawm al-jum'ah qala na'am, wa zada Muslim wa rabbil Ka'bah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يصومن أحدكم يوم الجمعة illa an yasuma yawman qabla au yawman ba'da. Hadithi nyingine hii, masala hizi mbili zazungumzia masala ya kufunga siku ya Ijumaa, yazungumzia masala ya kufunga siku ya Ijumaa. Na nasu ya riwaya ya kwanza, Muhammad ibn Abbad qal, Muhammad ibn Abbad asema sa'altu Jabir radhiyallahu anhu wa huwa yatufu bil bait, nilimuuliza, hapa hakuna, lakini nasu ya riwaya asema nilimuuliza Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, naye alikuwa yuwafanya tawafu kwenye Kaaba. Anaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyami yawm aljumaa, nikamuuliza je, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kufunga siku ya Ijumaa? Faqala na'am wa rabbi hadha albayt, akasema na'am, amekataza kufunga Ijumaa na apa kwa nyumba wa hii, ama na apa kwa Mola wa hii nyumba. Na kwenye riwaya nyingine imekuja la takhtassu lailata aljum'ah biqiyamin min baini al-layali wala takhtassu yawm aljum'ah bisiyami min baini al-ayyam, msiuhusishe usiku wa Ijumaa kwa kuswali baina ya siku nyingine, ukawa mtu uswali usiku mpaka Ijumaa wewe ndio waswali, imekuja makatazo kwenye hilo. Wala msiuhusishe mchana wake kwa kufunga min baini al-ayyam, kuliko siku nyingine, ikawa wewe hufungi siku zote isipokuwa Ijumaa peke yake. Hii imekuja makatazo kwenye kufanya jambo hili. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum, isipokuwa iwe ni saumu ambayo mmoja wenu ilikuwa yuifunga kabla ya hapo. Bimaana hakuihusisha ile Ijumaa kama Ijumaa, bali kwa kuwa imeafiki saumu ambayo yuazifunga yeye tangu hapo. Taelezea hizo saumu baada ya muda kidogo. Kwa hiyo hii masala ya kufunga Ijumaa pia imekuja hadithi ya Juwairia al-ma'ruf radiyallahu anha, Juwairia bint al-Harith, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala alayha, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia kwa Juwairia siku ya Ijumaa, wa hiya saima, akiwa amefunga. Faqala, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, asumti ams, je ulifunga jana? Yani juma ngapi? Alhamisi. Qalat la, akamwambia hapana, sikufunga jana. Qala aturidina an tasumi ghadan, je wataka kufunga kesho? Juma ngapi? Jumamosi. Qala au qalat la, akamwambia hapana, pia kesho sitaki kufunga. Qala fa aftiri, basi kula. Hadithi rawahu al-Imamu al-Bukhari. Al-Imamu an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi yasema wa fi hadhihi al-ahadith dalalatun dhahira liqawli al-jumhur min ashabi ash-Shafi'i wa muwafiqihim annahu yukrah ifradu yawm al-jum'ah bis-sawmi illa alla yuwafiqa 'adatan lah. Asema hii hadithi ni dalili ya wazi kwa madhhabi ya Shafi'i na waliowafiki kwenye hilo kwamba haifai, yachukiza kufunga siku ya Ijumaa isipokuwa iwe Ijumaa ile itaafiki kwenye saumu zake za ada yake ambayo alikuwa yuazifunga. Kisha akataja kauli ya Malik fil Muwatta. Al-Imam Malik asema sijai kusikia alim akikataza kufunga, bali nimeona maulama wakifunga wayataharrahu. Al-Imam an-Nawawi akataja haya maneno yake, kisha akasema haya ni aliyoyaona lakini sio aliyoyapokea, na al-Imam Malik ni ma'dhur, hakujua hizi hadithi za kuna makatazo ya kufunga siku ya Ijumaa, yeye hazikumfikia. Kwa hiyo yeye ni ma'dhur kwenye hilo. Malik ni ma'dhur kwa sababu hizi hadithi hazijamfikia. Na katika Ad-Daudi, katika wanachuoni wa madhhabi ya al-Malikia wasema kwamba hizi hadithi lam yablugh Malikan hadha alhadith, hii hadithi haikumfikia al-Imamu Malik, walau balaghahu lam yukhalifu, na lau ingemfikia asingeikhalifu. Kwa hiyo al-Imamu Malik yuona hakuna shida kufunga Ijumaa kwa kuwa hakujua kwamba kuna hii hadithi iliyokataza, ni mwanadamu. Kwa hiyo ni maadhur na usahihi kwamba yachukiza kufunga siku ya Ijumaa. Kwa hiyo masala ya kufunga siku ya Ijumaa, yani haifai kufunga siku ya Ijumaa, lakini nahi Hii ni kwa yule ambaye yuaipwekesha Ijumaa bila sababu yoyote, yuaipwekesha Ijumaa bila sababu yoyote. Ama ikiwa ni mtu ambaye mathalan yuafunga saumu ya Daud, la shaka itakujaangukia siku moja Ijumaa ndo yuafunga na Jumamosi yuafanya nini? Yuala. Yani Alhamisi amekula, Ijumaa yuafanya nini? Yuafunga, na Jumamosi yuafanya nini? Yuala. Hapa la shaka atakuwa ameifanya nini? Ameifanya ifrad. Hapa maulama wasema hii haina karaha, haina shida, kwa sababu ni saumu ambayo alikuwa ni ada yake yuafunga. Kwa hiyo mtu akiwa yuafunga saumu ya Daud alayhi salam, kisha ikaangukia Ijumaa ndio siku ya kufunga, na Alhamisi ni kula na Ijumaa mosi ni kula, basi yaweza kufunga, haina shida. Ama pia vile vile maulama wametaja ikiwa itaangukia Ijumaa ile, yani siyamu yaumi masnun, ikaangukia siku ambayo ni sunna kufunga kama Ashura, ikaangukia siku ya Ijumaa, au Arafa ikaangukia siku ya Ijumaa, haina shida kufunga, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja, tumetaja kwenye riwaya, isipokuwa ikiwa ni saumu ambayo ni ada ambayo alikuwa yuifunga. Kwa hiyo mtu haina shida ikiwa Ijumaa itaangukia Arafa ama ikaangukia Ashura akaipwekesha siku ile kwenye kuifunga, basi haina shida yoyote. Qala Ibn Qudama rahmatullahi ta'ala alayhi fi al-Mughni, Ibn Qudama asema kwenye al-Mughni, wa yukrahu ifraduhu yani yawm al-jum'ah bisawmi illa an yuwafiqa dhalika sawman kana yasumu, yachukizwa kufunga kuipwekesha siku ya Ijumaa kwa kuifunga isipokuwa iafikiane na saumu ambayo alikuwa akiifunga. Mithl man yasumu yawman wa yuftiru yawman, mfano mtu anayefunga siku moja na anayekula siku moja. Fayuwafiqa sawmuhu yawma aljumaa, kisha ile saumu yake iafiki siku ya Ijumaa, basi haina shida. Na nassa ala dhalika al-Imamu Ahmad, kama ilivyokuja kwenye riwaya al-Athram kwamba Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala aliulizwa kuhusu kufunga siku ya Ijumaa, akatajua hadithi akasema ndiyo imekatazwa kufunga, kisha akasema isipokuwa ikiwa alikuwa ana ada ya saumu akiifunga, basi hapa hakuna makatazo. Kwa hizi hadithi ukiangalia hadithi ya kwanza ya Abdullah ibn Amr ibn al-As na hadithi nyingine iliyofuatia riwaya yake, na hii hadithi ya Abi Huraira na hadithi hii ya Muhammad ibn Abbad, au tukisema ni hadithi ya Jabir, zaelezea ya kwanza na ya pili yaelezea kwamba kufunga saumu ya Daud, na saumu ya Daud la shaka ndani yake itaangukia ufunge Ijumaa na ule Jumamosi na ule Alhamisi. Na hadithi hizi nyingine zaonesha kwamba yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kufunga siku ya Ijumaa peke yake kwenye kuipokesha. Hapa yaja masala mengine, siyamu yaumi as-sabt, at-tatawwu fi siyami yaumi as-sabt, kufunga siku ya Jumamosi, kuipwekesha siku ya Jumamosi. Hapa maulama rahmatullahi ta'ala alaihim wamekhtalifiana. Kauli ya kwanza wakasema ni makruh. Kauli ya kwanza na jumhur ahli alilmi min alhanafiya walmalikiya washafiiya wa riwaya anil hanabila, hizi madhhab tatu na riwaya katika madhhab ya Hanabila wakasema ni makruh, lakini karaha hapa ni karahatu at-tanzih, karahatu at-tanzih, si karahatu at-tahrim, si haram, ni makruh, yani haijafikia kwenye uharam. Bal naqala al-ijma', naqala Ibn Hazm rahmatullahi ta'ala alayhi al-ijma' kwamba mwenye kuipokesha siku yoyote isiyokuwa ya Ijumaa, mwenye kufanya nini? Kuipwekesha siku yoyote isiyokuwa ya Ijumaa akaifunga, yani Jumamosi pia akaifunga peke yake, yuthabu ala dhalika, yujaru alayhi, yupata ujra kwenye hilo. Kwa hiyo hapa kauli ya kwanza wakasema ni makruh, lakini fahamike hii ni karahatu at-tanzih, ni karahatu at-tanzih. Na dalili waliotolea ni hadithi ya As-Samma an Abdullah ibn Busr, wa yurwa aidan an As-Samma an Busr, yani an abihi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema La yasumanna ahadukum yawma as-sabti illa au la afwan la tasumu yawma as-sabti illa fima ifturida alaykum walau alla yajida ahadukum illa lihaa 'inabin falyamdagha au falyamdugha, ruwiya bil fath wa bil dhamm, wa fi riwaya falyamassa. Hadith rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa Darimi. Hadithi wakadhalika An-Nasa'i. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tasumu yawma sabt, musifunge Jumamosi illa fi mafturida alaikum, isipokuwa kwenye ile ambayo ni faradhi juu yenu. Musifunge Jumamosi paka iwe ni faradhi. Walau alla yajida ahadukum illa lihaa inab falyamdugha au falyamdagha, isipokuwa ikiwa hata mmoja wenu hakupata isipokuwa kijiganda cha inaba, yani zabibu, ama zabibu ikiwa maji maji ndio inab, na ikiwa imekauka ndio itwa zabib. Inab ni ile ambayo ina maji maji, ikikaushwa ndio itwa zabib. Kwa hiyo hata mmoja wenu akipata akakosa isipokuwa kile kijiganda cha inab, hawezi kushiba, lakini atafune tu, awe hajafanya nini, hajafunga. Wakasema hii hadith, hawa maulama tuliotaja hizi madhhab nne takriban, wakasema kwamba hapa hii hadith imekuja kukataza, kwa hiyo kuipwekesha, wakakataa kuipwekesha Jumamosi na nini na saum, wakasema haipwekeshi Jumamosi na saum. Kauli ya pili wakasema yajuzu mutlaqa, yajuzu mutlaqan, yafaa kufunga Jumamosi hata kama utaipwekesha pia haina shida. Na hii ni riwaya ya Al-Hanabila na ni ikhtiyar ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, wa bihi afta al-Sheikh al-Allama Abdul Aziz Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Wakasema, na dalili walizotoa wakasema kwa sababu hakuna hadithi iliyokuja kukataza kufunga Jumamosi hata moja ambayo ni sahihi, na usahihi ni ma dhahaba ilayhi alqaul athani, ma dhahaba ilayhi ashabu alqauli athani. Usahihi ni kwamba yafaa kufunga Jumamosi bila ya nizaa, bila ya tatizo lolote. Ama hadithi la tasumu yawma sabti illa fi mafturida alaykum ni hadithun dhaif, ni hadithun dhaif, وقد ضعفه الإمام مالك وكذلك الأوزاعي وابن شهاب الزهري والنسائي, wote hawa wameidhofisha hii hadith. Kwa hiyo hii hadith ni dhaif, hii hadith ni dhaif. Na hadithi zilizokuja, hadithi ya Juwairia na hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As, zote zaashiria uwezekano wa kufunga Jumamosi, zote zaashiria uwezekano wa kufunga Jumamosi. Kwa hiyo mtu akifunga Jumamosi haina shida yoyote. Ama hii hadith ni dhaif, mpaka tuseme kwamba tuchanganye hii hadithi hii imekuja Juwairia ameulizwa, manake baadhi ya fuqaha wamefanya jamu, yani huku Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Juwairia umefunga jana? Akasema la. Utafunga kesho? Akamwambia la. Akamwambia funga. Sasa ina maana angefunga Ijumaa na Jumamosi ingekuwa yafanya nini? Yafaa. Na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie haifai kufunga Jumamosi. Sasa tungezifanyia jamu hizi hadithi mbili, lau ingekuwa hii moja ni nini? Ni sahihi. Kwa sababu inda almuhaddithin la yusaru ila aljam'i illa ba'da at-tarjih, hatuwezi tukazichanganya baina hadithi dhaif na hadithi sahihi. Kwa hiyo hadithi zilizokuja kuonesha jawaz ya kufunga Jumamosi iliyokatazwa kuifanya ifrad ni Ijumaa peke yake. Ama hadithi hii nyingine ni hadith dhaif. Na pia katika istidlal ambazo amezitaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi ni hii, yani wale hata wale ambao wasema haifai kufunga Jumamosi, wale ambao wasema haifai kufunga Jumamosi, ukiwauliza kuipwekesha Jumamosi peke yake yafaa, wakwambia haifai. Kuipwekesha Ijumaa peke yake yafaa, haifai. Kuchanganya zote mbili yafaa. Kwa hiyo kuchanganya ambao haifai na haifai ziko liyafaa. Mnifahamu? Kuipwekesha Ijumaa peke yake sote tukubaliana kwamba haifai, na kuipwekesha Jumamosi peke yake tukubaliana haifai. Yani tutazungumza na wale wanaosema haifai kufunga Jumamosi peke yake. Haifai kufunga Jumamosi peke yake, sawa, tumekubali. Na Ijumaa haifai kufunga peke yake. Ukifunga Ijumaa na Jumamosi Yafaa. Kwa hiyo haifai plus haifai ziko yafaa. Wazi. Kwa hiyo haiwezekani kwamba, na hii ni dalili ameitaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, haiwezekani nahi mbili ziwe iwe yafaa, haiwezekani. Yani hii makatazo na hii makatazo, kisha tukikusanya makatazo mawili jibu iwe yafaa. Haya maneno ameashiria Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Pili, ukiangalia aqwal za mutaqaddimun, hakuna hata mmoja aliyesema ni haramu kufunga Jumamosi isipokuwa ni Sheikhul Albani rahmatullahi ta'ala alayhi peke yake. Sheikhul Albani rahmatullahi ta'ala alayhi mujtahid, al-imam al-muhaddith, mujaddid al-asr, lakini pamoja na hivyo amekosea, hana salaf kwenye hilo. Hakuna alimtangulia yoyote katika maulama kusema ni haram kuifunga, kuipwekesha nini Jumamosi. Hawa maulama wote wasema ni karahatu at-tanzih, bal imenukuliwa ijmaa kwenye hilo. Ndio katika waliotaja Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi akaitia illa pia kwamba hii hadith ina ittirab, mara yapokewa kwa Abdullah ibn Busr, mara ni kwa nani? Kwa Busr, mara ni kwa Samma an Busr, mara ni kwa Aisha an Abdullah ibn Busr, kuna ittirab. Kwa hiyo hii hadith ni dhaif, hii hadithi ni dhaif. Tungekuwa na ishkal tukakhtalifiana, ingekuwa hadithi imesimama kwamba ni sahihi, ndio tungekhtalifiana yafaa ama haifai. Lakini madamu haijathibiti hiyo hadith, hakuna tena ikhtilaf. Kwa hiyo mtu kufunga Jumamosi haina shida yoyote. Na hata waliokataza kufunga Jumamosi katika hizi madhhab tatu tulizozitaja ama madhhabu nne, wameashiria kwamba ni karaha, sio haram. Hakuna aliyesema ni haram isipokuwa Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, naye amejitahidi, walahu ajrun fi dhalik, na ana ujira kwenye hilo la shaka, kwa sababu yeye amefikia daraja ya ijtihad, yeye amefikia daraja ya ijtihad. Lakini ishkal ni kwa wewe muqallid, wewe ambaye wajifuatia tu bila ya kuangalia aqwal za maulama. Almuhim, kwa hiyo kwenye hizi hadith, na tumeona hizi hadith ama hii hadith ni muttarib. Pili, yapingana na hadith ambazo ziko kwenye as-sahihain, yapingana na hadithi ambazo ziko kwenye as-sahihain, hadithi ya Juwairia, hadithi ya Abdullah bin Amr bin al-As. Kwa sababu ukisema haifai kufunga Jumamosi, bali wengine wakaiwekea mkazo, na hii ni kauli tumesema ni muhdath, hata ikiafiki siku ya Ashura, hata ikiafiki siku ya Arafa, wengine hawafungi Jumamosi kwa kuwa ni Jumamosi. La shaka hii ni tafwiti li nafsika madha alkhair, kwa sababu wewe hufungi kama Jumamosi, wafunga kama ni nini? Ni Arafa. Wewe hufungi kama Jumamosi, wafunga kama ni nini? Ni Ashura. Hufungi kwa kuwa leo ni Jumamosi, wafunga kwa kuwa leo ni Ashura. Hata tungesema hiyo hadith ni sahih, si sahih, lakini tungesema mfano haya ni sahih, lakini kilichokuja makatazo ndio. Hata ukiangalia ukifanya kiasi na siku ya Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameashiria isipokuwa mtu ambaye alikuwa ana saumu yake yafanya nini? Yaifunga. Kwa hiyo ikaonesha kuhusisha Ijumaa kama Ijumaa ndio nini? Ndio makatazo. Lakini ikiwa imeafiki saumu kwa kuwa wafunga siku wafuturu siku, ikaafiki Ijumaa, wewe wafunga kwa kuwa ni saumu yako, hufungi kwa kuwa ni Ijumaa. Kwa hiyo hata tungesema pia hii hadithi ya kukataza kufunga Jumamosi pia ingechukuliwa ama majra hiyo hiyo kwamba kufunga Jumamosi kama Jumamosi ndio nini? Ndio haifai. Lakini ikiafiki siku wafunga ile siku, mathalan ni Ashura ama ni Arafa ama ni saumu Daud, wafunga hiyo siku, haina shida yoyote, kwa sababu wewe hujafunga kwa kuwa ni Jumamosi. Kisha katika dalili nyingine wanaosema kwamba yachukiza ama haifai kufunga Jumamosi, wakasema ni kwa sababu ni siku ya Mayahudi. Kuifunga hii siku Jumamosi kama Jumamosi ni kuiadhimisha hii siku, na Mayahudi waiadhimisha hii siku, kwa hiyo usifunge ili usiadhimishe hii siku. Lakini adalilu ni kinyume na hivyo, dalili ni kinyume na hivyo. Wao waiadhimisha kama Eid, wewe ukifunga umeiadhimisha ama hujaiadhimisha? Mwanifahamu? Yani Eid imekatazwa kufunga, sah? Kwa nini? Sababu ni siku ya kuadhimisha, siku ya kula. Wewe ukifunga umekataa kuiadhimisha ile siku. Kwa hiyo Mayahudi waiadhimisha siku ya Jumamosi, ni Eid yao. Kwa hiyo wewe ukifunga umeadhimisha ama umeenda kinyume na wao? Wazi.
Kwa hiyo ni kinyume. Kwa hiyo kufunga Jumamosi ni kuenda na kinyume na Mayahudi, kwa sababu wao ni idi yao. Kwa hiyo haina shida kwa wajhi zote, haina shida kufunga Jumamosi. Sawa sawa itakuwa ni ifrad, sawa sawa itakuwa imetanguliwa na saum, lakini aula ni mtu asiifunge isipokuwa ikiwa ni saumu yake. Yani mtu yafunga saumu ya Daud ama imeafiki Arafa ama imeafiki Ashura, basi la haraj, haina shida yote mtu kufunga Jumamosi. Ama makatazo, hadithi sahihi zilizokuja ni kwenye kuipokesha siku ya Ijumaa peke yake, na pia siku ya Ijumaa yafaa kuifunga ikiwa imeafiki siku za masnun kama Ashura na Arafa na nyinginezo. Ama mtu yalipa deni la Ramadhani akafunga Ijumaa na Alhamisi amekula, mathalan yadaiwa siku moja kisha akapata wasaa kufunga Ijumaa, la bas, haina shida. Ama mtu yafunga kafara, haina shida. Ama pia ikiwa yafunga Ijumaa akafunga Ijumaa na Jumamosi, haina shida kwa dalili ya hadithi ya Juwairia. Na yafunga Alhamisi na Ijumaa pia haina shida yoyote. Kwa hiyo makatazo ni kufunga siku ya Ijumaa kwenye kuipwekesha, na iwe huifungi isipokuwa kwa ajili kuwa ni Ijumaa, hapa ndio imekatazwa. Ama ikiwa ifunga kwa sababu nyingine ya saumu zilizoafikiana na siku ile, basi la bas. Ama masala ya Jumamosi ni kama tuliotangulia kutaja kwamba hadithi hazisihi kwenye kukataza kufunga Jumamosi. Kauli ya pili wamechagua pia hadithi ya Ummi Salama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kufunga Jumamosi na Jumapili kwa ajili ya kuwakhalifu Mayahudi. Japokuwa hii hadithi pia nayo ni dhaif. Hii hadithi pia ni dhaif, lakini usahihi ni kwamba haina shida kufunga siku ya Jumamosi. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.